Ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, siku chache tu baada ya hifadhi hii kutangazwa kuwa hifadhi bora kabisa ndani ya bara la Afrika, EATV saa moja inafika katika hifadhi hii na kuzungumza na baadhi ya wadau muhimu ambao wanaelezea ni kwa namna gani wamepokea ushindi wa hifadhi ya taifa ya Serengeti kuwa hifadhi bora kabisa ndani ya bara la Afrika kwa mfululizo kuanzia mwaka jana pia mwaka huu.
Cha kwanza kabisa ni shukuru serikali, especially serikali ya Rais Magufuli imeweka nguvu kubwa sana kwanza kwenye kutunza na kutunza hifadhi yetu, na pia wale waongoza utalii wamekuwa ni watu wa muhimu sana kwetu. Wamefanya kile ambacho kinahitajika, wameipromote nchi yetu nje na tumeweza kupata watalii na imeendelea kuvutia. Kama unavyojua Serengeti ni moja ya urithi wa dunia, kwa hiyo imeendelea kuwa pale. Watanzania wenzetu waanze kutalii, waje wajionee hicho ambacho dunia imeona na wao wakione pia.
Serengeti paka imekuwa the best duniani, Afrika. Ingeweza kufundisha watoto wetu mambo mengi sana bila kuwekwa kwenye zile kuta nne na kuweza kurealize yale waliojifunza darasani kuja kuyaona kwenye reality huku kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wa Tanzania, especially wazazi na shule ziwalete watoto waanze kupenda nchi yao kwa kuangalia jinsi Mungu alivyoitunza hii nchi yetu.
Sisi kama Hifadhi ya Taifa Serengeti na TANAPA kwa ujumla tumejipanga. Tulijipanga awali, ndio maana tukawa namba moja mwaka jana na mwaka huu tumekuwa namba moja, na tutaendelea kujipanga tuhakikishe kwamba taratibu zote tulizoziweka na mikakati yote ambayo tulikuwa tumeiweka itaendelea kuwepo, hatimaye hifadhi hii iendelee kung'ara barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Wanasema sio nguvu ya soda, na kwa lugha ya Kimombo wanasema Serengeti shall never die. Kutoka hapa katika lango kuu la Ndabaka upande wa magharibi wa hifadhi hii bora kabisa barani Afrika, hifadhi ya taifa Serengeti, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa moja.